Ukiona unajua sana, unajua umechoka kufikiri. Mimi naitwa Elbaisa Baisa Mundende. Hii ni Benzi TV. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe, lakini pia kama unataka kuwa kwanza kupata stori zetu, bonyeza kengele ambayo unaiona hivi, alafu utakuwa mzuka sana. Kutoka Tanga, Tanzania, anaitwa Moody Vibe. Tuko naye leo hapa. Brother, vipi?
Kama kawaida nakuaje kaka?
Safi mzima.
Kama kawaida alhamdulillah.
Umewaka sana.
Asante, asante sana.
Yani fulani
Yes, unajua unyama.
G au ndo vile?
OG.
Tutatumia pesa au sio?
Yeah, soma karatasi.
Bana Mood, tunafanya mziki wa kuimba, si ndio? Haturap.
Mimi naimba R&B, raga, na nini, ni fusion artist. Yeah, naweza nikaimba, naweza nikarap, lakini sana sana nakuwa naimba.
Safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki imeanzia muda kidogo 2009 I think. Yeah, nilifanya kazi yangu ya kwanza, nilikuwa katika crew ya UPL crew, tulikuwa tunafanya reggae kipindi hicho, si reggae, rhythm hizi. Yeah, nilifanya pale, hiyo ndio ilikuwa first time yangu. Yeah, tulifanya video ikaachiwa, tulifanya na Adam Juma. Yeah. Umeona?
Ilikuwaje mzee mpaka Adam Juma?
Yeah, that time kipindi kile Adam Juma kidogo alikuwa ipo moto, alafu nilikuwa na access naye kipindi kile. Hata aliyekuwa anatusimamia kuhusu swala la video ile pale alikuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wake. So ilikuwa ni rahisi kufanya naye kazi.
Imezoeleka waimbaji wengi wa reggae ni mziki fulani ambao lazima una rasta rasta, uziachie nywele nyingi sana. Kwako mbona hujaweka rasta wakati ulikuwa unaimba mziki wa reggae?
Hapana, unajua rasta kama rasta. Kuna wengine wanaika rasta kama fashion, lakini rasta ni imani. So unaweza lazima uwe na imani, sio rasta tu, zile ni fashion tu. Yeah, lakini
Una imani ya rasta?
imani ya kirasta of course ninayo, lakini si ile rasta konki. Rasta konki si yule. Yeah.
Wewe sio rasta konki, ila wewe ni rasta rasta kimoyo moyo.
Mimi sio rasta. Kiimani mimi ni rasta, yeah.
Imani ni rasta. Okay, umesema kwamba safari ilianzia hapo, mkatoa ngoma ya kwanza na Adam Juma. Ilishia wapi ile ngoma?
Ile ngoma ilitembea tena, ilifanya vizuri, sema bahati mbaya au bahati nzuri nilipata kazi sehemu tofauti na hapa Bongo, nisafiri. Kwa hiyo baada ya kusafiri pale kuna connection nyingi sana zilivurugika, mambo mengi yalivurugika. Kwa hiyo niliporudi ilibidi nianze mwanzo. Yeah.
Sasa ulisafiri ilikuwa ni kimziki au kikazi binafsi?
Ilikuwa ni kikazi binafsi. Yeah.
Kazi binafsi.
Yeah.
Ni nje ya Tanzania kabisa ilikuwa.
Ilikuwa ni nje ya Tanzania.
Sasa ilipanda ndege masafa au vipi?
Ilikuwa hapo Kaburu tu. Hapo South Africa.
Hapo Madiba.
Hapo kwa Madiba.
Kwa mjomba. Sawa, sawa.
Unajua?
Moody Vibe ni mzaliwa wa Tanga, amekulia Tanga.
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Tanga, nimekulia Tanga lakini sijakulia ile mwanzo mwisho. Ni mtu wa kutoka toka. Yeah, najaribu pia tangu mdogo nilikuwa katika mazingira haya kutoka toka.
Moody anazungumziaje Tanga?
Tanga naizungumziaje? Tanga ni nyumbani, ni mji wa mapenzi, mji wa burudani. Nikizungumzia Tanga, sijui nifananishe kitu gani. Hakuna sehemu kama nyumbani. Kwa hiyo na appreciate na na respect sana Tanga.
Wanasema kwamba nabii huwa kubaliki kwao, si ndio? Kwako mashabiki wa nyumbani kutokana na muziki wako wanachukuliaje?
Nabii wakubaliki kwao nyumbani. Mimi naweza nikasema sawa lakini sio sawa. Kwa sababu naipata support kwa hapa kwa watu wa nyumbani. Yeah, na huko kwingine pia naipata support. Yeah.
Nyimbo ambayo umefanya na Juma ilikuwa ni nyimbo ya crew, si ndio?
Ile ilikuwa ni crew, yeah.
Kwako ngoma yako kwanza kabisa kutoa kama solo artist mwenyewe ni nyimbo gani?
Solo artist nyimbo ilikuwa ni number 1, lakini pia hiyo nilimshirikisha mtu, nilifanya na Hans Rico. Yeah.
Kutoka hapa Tanga pia.
Yeah, kutoka hapa Tanga, na ilifanyika hapa hapa Tanga. Yeah.
Baada ya kutoa nyimbo hiyo, safari iliendeleaje?
Safari ikaendelea vizuri, tukafanya audio na washikaji wengine kina Tim Daddy, kina Kiss Kid the Monster, ya na wengine wengine kina Dula Wazenji, nashirikiana nao na mpaka sasa hivi tulipofika nimefanya kazi yangu mwenyewe sasa.
Kuna kipindi ulikuwa una karibu sana mnyama MTD.
Mnyama TID, yeah.
Waje afu sasa hivi tunaona wamezungua na brother au vipi?
Amna TID, unajua ana mambo mengi, ni mtu ambaye ana mambo mengi. Kwa hiyo sometimes inabidi umpe space yake ili afanye mambo yake. Na mimi wakati nampa space yake lazima na mimi nafanya mambo yangu. Yeah.
Connection ya wewe na TID sasa hivi hamna tena.
Connection ipo kama kawaida lakini
Tegemea lini kazi kutoka kwako na yeye?
siwezi nikasema very soon kwa sababu kuna project ambazo tayari nimeshaziandaa. Lakini ipo kazi na TID, ipo kazi na Chila. Yeah.
Wana nani, lakini ipo kazi na TID alafu ipo kazi na Chila pia.
Moody Vibe ukienda da ukiulizia tofauti tofauti utamsikia, lakini kuna baadhi hapa nyumbani Tanga ukienda watu hawamsikii Moody Vibe sana.
Sio kwamba sisikiki, nasikika. Tena nasikika sana kwa sababu nipo katika nyimbo za watu wengi sana. Sema sio mtu wa kujiexpose sana. Yeah. Na mpaka sasa hivi ndo na mimi nimekuja kivyangu kutoa kazi yangu mpya hivi. Wingi sasa ndo naanza wanazidi, kumbe Moody Vibe ni huyu, Moody Vibe ni huyu, kumbe yupo. Yeah.
Moody, nataka nikwambie kitu kimoja. Wasanii wengi sana ambao wametokea Tanga wakubwa, wamefanya vitu vingi sana, lakini wapo baadhi ya watu wanasema kwamba Tanga kuna sehemu haijafika na wasanii wa Tanga bado kuna sehemu hawajafikisha Tanga. Kuna ukweli kwenye hili?
Siwezi nikasema kwa 100% kwa sababu wao waliovuka hata kama hawajafanya kitu lakini wana represent kwamba wametokea Tanga. Kwa hiyo pia ni heshima. Kwa hiyo lazima tuwa respect kwa hicho ambacho wamekifanya, japo kwa ni kidogo. Pengine watu wanataka wajengewe mashule sijui manini manini. Ni vitu vya huduma ya jamii ambavyo vinahitajika, lakini kufikisha tu mziki wa Tanga sehemu fulani na akajulikana yule ni msanii ametokea Tanga na sasa hivi ana hit, ni heshima.
Ukiambiwa utaje wasanii watatu ambao una respect kutokea Tanga, unaweza kutaja nani na nani?
Naweza nikamtaja Mwana FA, nikamtaja Roma na Mwana FA, Roma. Hao wasanii wakubwa, si ndio? Mwana FA, Roma na Maalim. Maalim sasa hivi ni Maalim Somali.
Somali.
Hao na respect sana.
Ulishawahi kukaa kuimba lakini ukasema ipo siku na mimi nitaachana muziki nitamrudia Mungu wangu?
Yeah.
Imagine kwamba sitaimba tena, nitakuwa na swali na nini.
Yeah, hiyo ipo katika msanii yoyote. Huwezi ukafanya mziki mwanzo mwisho mpaka uzee wako. Inafika time kwamba ule mziki automatic, yani utajikuta pengine una deal na mziki kwa nyanja nyingine, lakini kuna ile kujiexpose kufanya mziki kabisa ukapumzika. Yeah. Kwa hiyo
Bana, Tanga imekuwa ya moto sana sasa hivi, imekuwa na vitu vingi sana, tunzo kumetokea Tanga Awards, lakini juzi tumemaliza Tanga Music Flavor Awards. Kwako hizi Tanga Awards ambazo zinatolewa Tanga ni kwa mara ya kwanza kabisa toka Tanga imeanza 2020 ndio vitu vimeanza, si ndio?
yeah.
Unachukuliaje hizi mambo?
Mimi naweza nikasema ni hatua, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo hiki ambacho kidogo ambacho tumefikia, yani kwa awards ambazo zimefanyika juzi kati, ni hatua ambayo tumeipiga, na yani ni kitu ambacho tunatamani kiwe endelevu, ili mradi kizidi kutengeneza changamoto na motisha kwa vijana, kwa sababu vipaji vipo vingi sana na vitu kama vile ndo vinazidi kuexpose watu. Yeah.
Kwenye tunzo ulikuwepo, ulishiriki, lakini haukuchukua tunzo. Baada ya kutokuchukua tunzo ulipokeaje?
Mimi niliona kawaida, kwa sababu hata nilipokuwa naenda nilikuwa najua kabisa kuna tuzo, lakini sikuenda kwa ajili ya kwenda kuchukua tuzo. Nimeenda kwa ajili ya kuconnect na kusocialize na wenzangu, kumix hapa, ni kutengeneza connections hapa na pale, kujuana na watu vizuri pia. Kwa hiyo hata kama sikuchukua tuzo, hainivunji moyo wala haini nani, kwa sababu nawaheshimu pia waliokuwa wamepata zile tuzo, ni ndugu zangu na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo ni bless sana.
Watu wanapiga story nyingi sana mtaani, wananung'unika kwa sababu bwana zile tunzo zilikuwa hazina usawa, watu wamependelewa. Kwako zile rumors zikoje?
Hizi kwanza ni wakati kauli. Kama wao wanaona kabisa hizi tuzo zilikuwa hawakupata, kwa hiyo wakaanza kulaumu kwa nini wao kwanza wasitengeneze za kwao ili wakawapa wale watu wao wanawataka, pengine wao ndo wanavyosema pengine. Lakini mimi ninachoweza kusema kwamba tusiwe hivyo. Yeah, tusiwe hivyo. Yani tujaribu hata kama ni umeona ni namna gani vipi, lakini usispread yani habari mbaya kwa watu ambao hawaelewi. Sababu sisi watu wa tuzo ndo tuliokuwepo pale ndo tunaelewa game inaendaje. Sisi ndo wasanii, sisi ndo tunajua habari za tuzo. Ukianza ku spread hizo news nje, mwambie mtu ambaye hajui habari za tuzo na sanaa ya Tanga, mtu lazima atatengeneza negative comment. Ile nayo inatembea, inatembea, inasambaa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajitengenezea sisi wenyewe mazingira fulani ya kuonekana hawa mbona hawaeleweki. Yeah.
Nini Tanga kifanyike kiendelee kukuza sanaa ya Tanga?
Hizi awards ziongezeke na platform ziongezeke, tuthaminiane, tuheshimiane, tukubaliane.
Unajua zile. Tuwe na umoja yani, tujaribu kutengeneza commitment ya umoja. Mimi na imani kabisa tutafika, lakini tukiwa kila mtu anajifikiria yeye au anafikiria mtu wake, haijengi. Haijengi, yeah.
Bwana, tuvumiliane, tupeane mashavu, alafu Tanga yote ni yetu sote, si ndio tu kitu kimoja. Moody Vibe ameachia ngoma yake mpya inaitwa My Baby. Idea My Baby ilitoka wapi mzee?
Idea My Baby ile nilipewa beat na Criston. Yeah, ndo producer wa ile ngoma. Aliponipa ile beat nikakaa nayo, akaniambia bwana wewe fanya kitu ambacho unaweza kukifanya kwa sababu najua hutoniangusha. Nikamfuata tena. Nakumbuka nikamfuata tena, bwana nifanye kitu gani bwana, na kitu fulani. Bwana mimi sitaki kusikiliza unachokitaka kukifanya. Wewe fanya. Sasa aliniaminia na ananikubali na tunaheshimiana. Najua talent yake, anajua talent yangu. Kwa hiyo ilikuja tu idea ni My Baby, nikajikuta naanza kuimba mwenyewe kabla hata kuitunga. Sababu nyimbo nyingine nakuwa natunga kama freestyle. Yeah. Kwa hiyo at the end of the day inakuja inakaa sawa yenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka nimekuja kuikamilisha, siwezi nikasema, siwezi nikakumbuka nimeikamilisha lini. Ila nakumbuka nilipokwenda kuirekodi tu moja kwa moja.
Video yake ilikuwaje?
Video nimefanya na Black X. Yeah, Black X ni director ambaye anakuja vizuri pia. Ni kijana mwenzetu, ni mshikaji, ni very peaceful guy. Yeah. Ni
Kwa nini uliamua kufanya na Black X?
Black X nilifanya naye kwa sababu katika kile kipindi ambapo nimerekodi ile ngoma nilikuwa karibu naye, na pia ni mshikaji, ni mshikaji pia wa washikaji zangu, tupo karibu, yani ni kama family pia. Yeah, kwa hiyo ikawa hivyo.
Video simple lakini kali.
Yeah.
Au sio bwana? Ndani imekaa kisingland fulani hivi, alafu yes, alafu video king wewe mwenyewe. Kwa nini uliamua kufanya mwenyewe mwanzo mwisho na ule mchumba fulani hivi?
Unajua kuna the way watu wengine wamenizoea mtu fulani mpole sana. Kwa hiyo napo interact kama vile kuna watu hawa expect kile kitu. Kwa hiyo nikaamua tu bana, ngoja nifanye the way nataka mimi. Na the way alivyoniambia Black X, bwana kuwa wewe fanya unavyotaka, basi.
Moody anapata vibe gani mpaka anaandika ngoma nzuri?
Vibe gani mpaka naandika ngoma nzuri? Feeling tu. Hisia tu. Mambo yetu kama yapi kwanza? Kama yapi?
Mjini kuna mambo mengi sana kwa vijana hapa.
Maana yapo mengi. Yapo mengi kama yapi?
Kuna kuna mambo wanatumia yale, alafu ndio unakuwa na kiaba mpaka ulewe, unajua utumie kile cha aina yote ndio unakuwa unaandika ngoma, au mpaka uumizwe kwenye mapenzi, katika ngoma kali za mapenzi, na unajua zile
Yeah. Hapana. Mimi yeah. Yeah, mimi bwana, mimi naweza nikasema maji na maji ya kunywa, natural water.
haya majani
Maji yetu ya Tanga.
ambayo hana chochote.
Hana chochote, anajua mix chochote. Nikikaa mazingira yangu mwenyewe sana sana napendaga sana kukaa beach. Kukaa beach, unajua unapokaa beach kuna vitu vingi ambavyo unavipata. Hata kama una stress ukiwa beach ni sehemu ambayo inakuondoa katika hali fulani. Ukiangalia tu yale maji na yale mazingira. Kwa hiyo unaweza kujikuta automatic, yani inakuja feeling, hisia, unaandika, unapata idea fulani, inakukaa hapo hapo. Ukiingia studio muda huo ni rahisi sana kuitoa. Ni vibe tu yani.
Okay, baada ya My Baby watu wategemea nini kutoka kwako?
Watu tutegemee vitu vizuri. Kuna ngoma nyingi ambazo zinakuja, kuna ngoma nyingine nimewashirikisha. Hii bwana niweke surprise. Mimi nataka niweke surprise.
Ngoma kali sana.
Ngoma kali.
Hata jina tu ya nyimbo tuambie.
Siwaambii. Yaani mimi nataka ni, yani ni follow, anifuatilia.
Cha bwana. Watu wanataka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Instagram natumia jina la Moody_vibes255. Facebook ni MOODY Moody Vibes. Na YouTube channel yangu ni Moody Vibes pia, MOODYVIBES. Yeah.
Moody ana management au yuko peke yake?
Moody ana management. Moody yupo, Moody kama Moody na washikaji. Kwa hiyo chama la wana.
Chama la wana.
Na share idea kutoka kwa mtu yoyote yani, yeah.
Ikitokea mtu anataka kumsimamia Moody Vibe, anatakiwa na vigezo gani?
Awe anaelewa tasnia, awe muelewa, awe na heshima, tuheshimiane. Basi, yani mimi naweza nikasema hivyo.
Ni msanii gani wa Bongo ambao unatamani kufanya naye collab?
Msanii ambao natamani kufanya naye collab, Jinako, kuna Jinako, kuna AY. Niseme na Diamond naye. Mondi naye ningepata naye so kesi, lakini kuna watu ambao natamani sana nifanye nao kazi, kina Jinako, AY.
Sawa, baada na imani unafuatilia muziki kwa sababu wewe pia ni mwanamuziki na tumezungumza mambo kidogo ya management.
Utakuwa na vitu vingi sana ambavyo unavijua au umeshakufuatilia. Baada ya kusikia kwamba Konde Boy ametoka kwa Harmonize, ukiwa kama msanii na upo katika industry music, ulionaje?
Sio kitu kibaya, sio hatua mbaya. Japo kila mtu unajua ana mawazo yake. Lakini kwa Harmonize kutoka naye kwa Diamond ni kitu ambacho hata yeye wakati anaingia WCB, hata kama hakuwa na malengo kwamba sitaondoka WCB, lakini upande mwingine kuna ile natamani siku moja nifanye kitu changu, nikisimamishe mwenyewe, nifike sehemu fulani na watu wanithamini na nitengeneze legacy yangu. Kwa hiyo mimi namheshimu na respect ile hatua yake aliyoifanya.
Ikitokea sasa hivi amekuja Konde Boy, Konde Gang, imekuja Wasafi, unataka sehemu moja uondoshe saini yako hapo, unaondosha wapi mwana?
Konde Boy na Wasafi.
Konde Gang, Wasafi. Kila mtu anakutaka.
Mimi nitaingia Wasafi.
Kwa nini Wasafi?
Nitaingia Wasafi kwa sababu umeniuliza swali gumu hilo. Swali la uchonganishi hilo. Nitaingia WCB kwa sababu management yao naona ipo kiprofessional zaidi. Sisemi kwamba Harmonize ipo unprofessional. Ni professional pia. Watu wake pia ni professional. Lakini kwa fikra zangu au kwa nani yangu, mimi nafikiri WCB.
Eno la mwisho kwa mashabiki zako.
Bwana, supportini kazi zangu. Mimi ni kijana wenu, napambana. Yeah, vitu kama hivyo. So tupendane, tuheshimiane na tukuze sanaa yetu ya Tanga. Yeah, support yenu ni muhimu sana kwangu.
Bwana, tupendane, tuheshimiane, maneno Moody Vibe. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Albaisa, Baisa Mundende. Subscribe, lakini bonyeza kengele wa kwanza kupata stori zetu. Tuishi humo mwanangu.